Si ndio kweli jamani? Kwa kawaida, kwa sababu ya chama chetu ni chama kinachoheshimu haki, tunazo haki za kuchagua na kuchaguliwa, lakini pia tunazo haki, ukiona jambo halikwenda sawa sawa, kuna namna ya kulalamika. Kwa mlipomaliza uchaguzi wenu, mgombea mmoja aliyeshindwa alikata rufaa. Alikata rufaa, imekwenda kwenye vikao vya chama, rufaa ile ikasikilizwa, na kwa matokeo ya rufaa ile ndio maana ukaamriwa uchaguzi urudiwe. Ni matarajio yangu, ndugu mwenyekiti na msimamizi, tusifanye makosa tena kama tuliofanya wakati ule, mtu tena akakata rufaa. Fuateni utaratibu, wagombea wote ni sawa, wagombea wote wapewe muda sawa wa kujieleza. Naombeni msishangilie, tufanye uchaguzi wa heshima kama mlivyo Wanasingida na heshima yenu. Na pili, ndugu mwenyekiti, nataka niwaambie ndugu zangu viongozi wa kina mama, tumesikia maneno kwamba hakuna aliyekata rufaa. Sio kweli. Mgombea mmoja aliyeshindwa alikata rufaa na chama kimemsikiliza. Tumeelewana jamani? Tumesikia maneno, na hili mwenyekiti limenisononesha sana, kwamba kuna mgombea wa mwenyekiti wetu Rais Samia, mwingine sio wa Samia. Hayo maneno sio ya kweli. Wagombea wote ni safi, na ndio maana chama sio waligombea watu watatu, wamewarudisha wote. Wanaoamua nani awe mwenyekiti wao ni nyie wakina mama. Kwa chagueni mnayemuona anawafaa. Mkuu wa mkoa nikija kusema msinikubalie, akija mwenyekiti kusema msimkubalie. Chagueni mnayeona anawafaa kuwaongoza. Rais Samia, mama wa watu, anahangaika kutujengea nchi, hana ubaguzi, hana mgombea kwenye uchaguzi huu. Ametaka utaratibu ufuatwe, tupige kura kwa haki. Kwa kama kuna mtu anasema mimi ni mgombea wa rais, huyo ni mzandiki, anataka kukigawa chama chetu, anamfitinisha rais na wana CCM, naomba msikubali. Baada ya kusema hayo, mimi wanaogombea wote watatu ni wanachama safi, wote ni wanachama. Chagueni nyie mnayemuona anaweza kuwaongoza. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, mimi nichukue nafasi hii kuwatakia mkutano mwema. Lakini ndugu mwenyekiti na msimamizi, fanyeni kila mnaloweza utaratibu wa uchaguzi wa chama chetu ufuatwe ili haki itendeke. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana.